In a little while, you'll be seeing I'm suing the BBC for putting words in my mouth, literally. They put words in my mouth.
Rais wa Marekani Donald Trump amefungua kesi dhidi ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC akidai fidia ya dola bilioni 5 sawa na shilingi trilioni 12.35 kwa madai ya kudhalilishwa kufuatia uhariri wa hotuba yake ambayo aliitoa Januari 6 mwaka 2021. Kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilishwa katika mahakama ya shirikisho ya wilaya ya kusini ya Florida, Trump pia amefungua dai jingine tofauti la dola bilioni 5 ambazo pia ni sawa na shilingi trilioni 12.35 akidai BBC ilikiuka sheria za biashara za jimbo hilo. Hatua hiyo inaleta jumla ya madai ya fidia kufikia dola bilioni 10 ambazo ni sawasawa na trilioni 25 za Kitanzania. Rais Trump anadai BBC ilihariri hotuba yake ya Januari 6 mwaka 2021 kwa kuunganisha vipande viwili tofauti vya hotuba hiyo kwa lengo la kupotosha maana halisi ya kauli zake. Hotuba hiyo ilitolewa kabla ya baadhi ya wafuasi wake kuvamia jengo la bunge la Marekani wakati bunge likijiandaa kuthibitisha ushindi wa rais wa wakati huo Joe Biden katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao Trump aliendelea kudai uliibiwa pasipokuwa na ushahidi.
They actually put terrible words in my mouth having to do with January 6th that I didn't say. And the beautiful words that I said, right? The beautiful words, talking about patriotism and all of the good things that I said, they didn't say that, but they put terrible words.
Hadi sasa BBC haijatoa majibu rasmi kuhusu kesi hiyo licha ya ombi la kutoa maoni kutoka kwa shirika la habari la AP. Hata hivyo, mwezi uliopita BBC iliomba radhi kwa Trump kuhusiana na uhariri wa hotuba hiyo, ingawa ilikanusha madai ya kumchafua jina hata baada ya Trump kutishia kuchukua hatua za kisheria. Mwenyekiti wa BBC Samir Shah alitaja tukio hilo kama kosa la maamuzi, hatua iliyosababisha kujiuzuru kwa mtendaji mkuu wa shirika hilo pamoja na mkuu wa idara ya habari. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.